Bwanangu apate kazi, nipate ororo ya kuomba, ya kumaliza maadui, nirudi Qatar.
Rudi Qatar.
Yeah.
Na kweli uko na imani ya kisirani.
Exactly.
Unaamini leo?
Ah, Mungu wa papa atatenda leo hii. Naleta ushuhuda.
Mungu wa papa.
Oh yes.
Tumefika, Kanani tumefika, leo. Sema. Tumefika Kanani leo, tumefika Baba. Shangilia Kanani, shangilia. Kwa Manyuru kuna waka. Shangilia Kanani leo, shangilia wewe. Sema inuliwa kwa Manyuru, inuliwa leo. Inuliwa. Inuliwa kwa Manyuru, inuliwa leo. Twende, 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 Kanani, twende, barikiwa, Kanani, kwa Manyuru, Kanani, kazi, tapata, pesa, tapata, ruka, kaini, sawasawe, ruka, kanyaga, mifugo, shangilia, Yesu ameshuka, twende, twende, twende. Shangilia Yesu, maana leo tunafika Kanani yetu. Sasa dada, unaenda Kanani yako ambayo ni Qatar.
Amen. Amen.
Yaani hii one touch, mzee anapata kazi, maadui wanaisha.
Yes. Amen. Yes.
Naona unapanda ndege, unarudi Qatar.
Yes. Napokea ororo ya maombi.
Haya, fungua haraka. Wewe fungua haraka. Wewe umefanyaje kazi ya mzee wake?
Ah, no.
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 Apate kazi. Alafu avunje madhabahu.
Apate kazi.
Nani alisema?
Kwani akivunja madhabahu nini inafanyika?
Nani alisema?
Ngoja.
Avunje madhabahu zetu. Oh, nani alisema?
Akivunja madhabahu nini inafanyika?
Isikia kitu yetu itaisha.
Oh, vitu zenu zitaisha.
Hatutaki apate kazi.
Na atapata kazi.
Hata huyu alienda mara ya kwanza Katari.
Ehe.
Akamaliza miaka 2 miezi 4.
Ehe.
Akakuja tena anajifanya yeye ni mkubwa sana.
Ehe.
Hey, akaenda mara ya pili.
Sasa mlifanyaje?
Akamaliza miezi 2.
Ehe.
Tukamrudisha. Lakini anasema Mungu wa papa kupitia church construction.
Mkamrudisha. So, ngoja kwanza.
Narudi Katari.
Mlifanyaje ndiye akarudi?
Ah, tuliona atafanya vitu kubwa, atafunja madhabahu, tukaona, tukamtumia roho ya kukataliwa huko.
Ehe. Oh, mkamtumia rejection.
Rejection spirit.
Akarudishwa.
Akarudishwa.
So mlichinja nini ndio mkatuma hiyo roho ya rejection?
Nyoka.
Nyoka.
Hey, ng'ombe nyeusi.
Ng'ombe nyeusi.
Paka wa roho saba.
Umesikia hiyo?
Huyu.
Ati paka wa roho ngapi? Sema shetani ashindwe. Hata wachinje paka wa roho milioni 1. Yaani leo wanaenda chukulu kwa jina la Yesu. Na wakati wanaenda kuzimu wewe unabarikiwa. Sasa sikia na kumaliza leo.
Hatuendi.
Kazi ya bwanake kwanza ulifanyaje ndio asipate kazi?
Tulifunga sababu atafunja madhabahu na kuchanga huyo kitu timu Monday kila wiki days kurusha fire.
Ni nyinyi mlifunga mzee wake asipate kazi.
Tulifunga.
Mlifunga.
Hey.
Haya sasa leo mtafungua. Haya na wamaliza pa. Beba mizigo mwende kuzimu. Haya ingia kuzimu. Ingia. 1 2 3 ingia kuzimu. Chukulu. You are free in Jesus name. Pigia Yesu makofi. Dada niangalie. Saa hii sasa mzee anaenda kupata kazi.
Amen.
Walikuwa wamefunga.
Amen.
Maana wanajua akiwa na pesa atavunja madhabahu.
Yes. Amen.
Na mbona ulirudi?
Mimi nilifika huko mara ya kwanza nilienda nikamaliza miaka 2 miezi 4. Ilikuwa 2019 nikarudi 2021 mwezi wa 8. Nikarudi tena 2022. Nikakaa miezi 2. Nikarudi all of a sudden nikaambiwa niko na shida ya kifua. At medical unfit.
Ni wachawi. Hakuna ugonjwa ya kifua, ni wachawi. Walichinja ng'ombe nyeusi, Wakachinja paka ya roho ngapi?
Shetani ashindwe.
7. Wakachinja nyoka.
Amen.
Wakakurushia rejection na hiyo magonjwa yote.
Amen.
Maana wanajua ukikua huko utaendelea sana.
Amen.
Sasa hii mzee ashapokea kazi.
Amen.
Leta ushuhuda.
Amen.
Maana tayari kazi Mungu amefungua na Katara unarudi.
Amen. Amen.
Uko tayari kurudi?
Niko tayari kurudi.
Uko tayari kurudi?
Katika jina la Yesu.
Ehe. Aya, niangalie.
Yes.
Sasa tunaenda Qatar.
Yes.
Niangalie. Mimi na wewe.
Mimi na wewe.
Spiritually.
Yeah.
Tunaenda Qatar.
Nakuona kama papa.
Ehe, unaniona kama papa.
Yes. Kama papa Apostle Peter Manyuru.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Shangwe na ndere. Sasa nikitembea hivi na kupeleka ororo inashuka.
Yes. Amen. Amen.
Eh?
Amen.
Aya, niangalie.
Ororo.
Leta. Leta eh. Chap chap. Ehe. Aya, pokea. Ororo. Leta yeye. Hao wachawi wanaisha. Aya, niangalie. Leo Mungu wa Manyuru anakubeba. Eh. Pigia Yesu makofi. Hiyo makofi haitoshi jamani. Yaani miujiza Mungu anatenda hapa. Pigia Yesu makofi. Shangwe na nderemo. Hey. Ambia Yesu asante.
Mungu wa Papa Apostle Peter Manyuru, nasema ni asante kwa ile miujiza amenifanyia pamoja na familia yangu, nitakutumikia for the rest of my life.
Amen. Pigia Yesu makofi. Eh? Musafa unasemaje?
Anasema anataka kula ngoma ya Kikisii.
Anataka kukula ngoma ya Kisii. Ah, Pastor Brenda, umesikia hiyo? Ati dada anataka kukula ngoma ya Kisii akienda Qatar. Ehe.
Hapo sawa.
Eh.
Ehe.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Sasa umesikia vizuri.
Nimesikia vizuri, nashukuru Mungu wa Papa.
Umeimbiwa wimbo yenye ulitaka. Sasa unaenda kutara Dubai, kutara Qatar.
Amen. Naenda kutembea Katari.
Kabisa.
Amen.
God is good all the time.
Amen.
Amen.
Ndugu, nataka Mungu akufanyie nini?
Ningependa Mungu anifungulie biashara yangu irudi vile ilikuwa kitambo, na ndoa yangu isimame na mambo ya boma ikuwe sawa.
Mama ikuwe sawa. Biashara imekwama.
Imekwama.
Na unaamini leo Mungu anaenda kuinua tena biashara yako.
Ndio.
One touch. Aya, fungua haraka. Jesus. You are free. Jesus. Kwa hiyo one touch imetosha.
Amen.
Tayari Mungu amefungua biashara yako.
Amen.
Amefungua ndoa.
Ndio.
Amefungua familia.
Asante.
Haya, kuja. Unataka ororo?
Ndio.
Unajua ororo?
Ororo.
Unajua siwezi kupea kenye hutaki.
Najua.
Unataka?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Na uko tayari kupokea?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Ya kuinua biashara.
Ndio.
Ya kuinuka.
Ndio.
Uko tayari kuinuka viwango vingine?
Ndio.
Kwa biashara yako?
Ndio.
Haya, niangalie. You are free in Jesus name. Hiyo imetosha. Ambia Yesu asante.
Yesu, asante kwa kunifungua, nitakutumikia maisha yangu yote.
Amen. Mama, unataka Mungu akufanyie nini?
Mimi nataka kampuni yetu irudi na kijana yangu. Alafu hiyo ingine nataka Roho wa Mungu awe akiniongeleza kama zamani alikuwa akiniongeleza na sauti. Na hiyo ingine kuna mtu ananirushia roho ya kuparalyze unimalizie.
Sasa hii unasikiaje?
Sasa niko sawa, lakini hiyo roho inakujaga kutoka 6 Jioni.
jioni.
Sasa napapana nayo usiku mpaka sasa nikasikia hapana, hapa nataka mafuta iko juu.
Inakuingia. Unaona hii one touch?
Yes.
Hii one touch.
Yes.
Hakuna kuparalyze tena.
Yes.
Eh?
Yeah.
Aya. Aya, toka haraka. Beba mizigo yako. Enda kuzimu. Ingia. 1, 2, 3. Ingia kuzimu. Chukulu. You are free in Jesus name. Aya. Simama hapa. Unasikiaje sasa hii?
Sasa niko sawa.
Uko sawa. Tayari amejazwa ororo mpaka nashindwa kusema sasa hii uko aje?
Sasa niko sawa. Kwa maana nilikuwa nikisikia mishipa yote kama inataka kushika.
Uko sawa. Ulikuwa na mishipa. Na saa hii unasikiaje? Iko sawa. Iko sawa. Pigia Yesu.
Tutaenda kumlaki Bwana Yesu. Tutaenda. Tutaenda kumlaki Bwana Yesu. Tutaenda. Tunaponywa, tunaponywa na huyu Yesu. Tunaponywa. Tunaponywa, tunaponywa na huyu Yesu. Tunaponywa. Funguliwa, funguliwa na huyu Yesu. Funguliwa. Enda ngambo, enda ngambo na huyu Yesu. Enda ngambo. Moto uko unapona waganga. Moto uko unagonga wachawi. Moto uko unatufungua. Moto uko unatuokoa. Funguliwa, funguliwa. Haleluya.
Shangilia Yesu. Shangwe na nderemo. Yeyote anayetutazama sasa hivi, unasikia kichwa inauma, mgongo inauma, miguu inauma.
Yes.
Umeona jinsi Mungu ametendea huyu dada. Biblia inasema yeyote atakayeacha familia yake, atakayeacha ndugu na madada wote kwa ajili ya kazi ya Mungu, huyo mtu atapokea maradufu sasa na hata kizazi kijacho. Dada ameamua akasema, hapana, lazima nimjengee Mungu hekalu. Maana nikimjengea Mungu hekalu atajenga mwili wangu. Nikijengea Mungu hekalu atajenga familia yangu. Nikijengea Mungu hekalu atajenga mwili wangu. Sasa hivi Mungu amemtendea. Dada anasema ako sawa. Hata wewe pokea uponyaji wako kwa jina la Yesu Kristo. So unataka ororo ya nini?
Kampuni. Hiyo ingine ni ya kampuni. Kampuni yetu irejeza kama zamani. Na hiyo ingine Roho wa Mungu pia alikuwa akiniongeleza kama zamani. Nilikuwa nikisikia sauti.
Sasa nafungua anga yako.
Sasa Amen.
Aya, niangalie. Tufungue anga. Uko tayari?
Yes.
Aya, niangalie. Ehe. Ehe. Masikio ifunguke ya kiroho. Ehe. Ehe. Wacha alewe Roho Mtakatifu.
Acha.
Ehe. Biblia inasema hatulewi pombe.
Hatulewi mvinyo.
Hatulewi mvinyo. Tunalewa Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Eh. Ehe. Ehe.
Hapana.
You are free in Jesus name. Eh, dada, ulikuwa wapi?
Sikuwa nikielewa.
Huku unajielewa? Eh, ulikuwa mahali panakaaje?
Nisikia ni kama vile zamani nilikuwa nikisikia kama niko juu juu kitu kinanisukua.
Yaani umeanza kusikia venye ulikuwa unasikia zamani.
True, true.
Tayari Mungu amekurejeshea upako ulio juu yako na
Amen.
Amen.
ile neema iliyokuwa.
Olola
Unajua maadui walichukua hiyo neema usisikie sauti ya Mungu. Lakini sasa hii Mungu amerejesha neema juu yako.
Amen.
Amen, you are free.
Nipatie ololo ya
Aya, aya, pokea, niangalie. Aya, ororo ya kumaliza maadui. In Jesus name. Hiyo imetosha. Wapi Pastor Wano? Dada, nataka Mungu akufanyie nini?
Customers kwa biashara wakuwe wengi.
Customers kwa biashara wakuwe wengi.
Yes. Yes.
Na unaamini leo wanaenda kububujika kama mafuriko.
Naamini. Amen. Yes.
Haya.
Hey! Akipata pesa avunje madhabahu. Hapana!
Kwani akivunja madhabahu nini inafanyika?
Tutaisha.
Mutaisha.
Yes.
Kwani nyinyi mnatoka ufalme gani?
Kuzimu.
Kuzimu.
Wapi kwingine?
Na mumefanyaje biashara yake? Eh? Mumefanyaje biashara yake?
Unajua last month tulimfungia pesa.
Mlifunga pesa.
Kuna customer alienda na 25K.
Na 25K.
Anamdai.
Na ni nyinyi mmesababisha?
Yes. Ehe.
Na mlichinja nini?
Aenda wapi?
Mlichinja nini kufunga biashara yake?
Vitu mingi.
Ya kwanza ng'ombe, ya pili mbuzi.
ng'ombe, mbuzi,
Ndio mlichinja. Mkafunga biashara yake. Unaona?
Lakini
Adui hawezi enda mikono tupu na afunge maisha yako. Wanajua siri, wanaenda wanachinja. Maana Biblia inasema uhai wa mtu ipo katika damu. Na ndiposa unaona wachawi wamejua, wanaenda wanachinja. Ukiangalia kila deliverance ambayo tumefanya, maadui walisema tumechinja. Tumechinja nyoka, tumechinja paka, tumechinja mbuzi, tumechinja ng'ombe. Kwa nini? Sababu wanajua uhai wako ipo katika damu. Aya, fungua haraka. Sasa umesema umetoka kuzimu.
Tulishafungua.
Mlishafungua.
Jana, jana, jana.
Aya. One touch. Kuzimu. Beba mizigo yako yote. Achilia biashara na kuzimu, ingia. 1 2 3 kuzimu. Chukulu. You are free. Pigia Yesu makofi. Aya, unataka ororo ya nini?
Akupata customers.
Maana Biblia inasema you will receive power when the Holy Spirit comes on you.
Yes. Yes.
So nataka kupa power ambayo ni ororo.
Yes. Amen.
Ili ukifika kwa biashara, customers wakuje.
Yes. Amen.
Ukiingia kwa biashara, yani ni kufurahi tu.
Yes. Amen.
Uko tayari?
Niko tayari.
Haya, pokea. Leta. Haya. Niangalie, niangalie.
Power.
Inua yeye. Haya. Customer ndio. Amuka. Mwache amuke mwenyewe. Mwache. Haya, amuka. Amuka. Haya. Jikaze.
Amuka.
Eh.
Ehe.
Eh. Amuka.
Ehe.
Ndio hiyo. Amuka, amuka, amuka uende kwa biashara.
Utuimbie Baba tawala, Baba tawala.
Baba tawala, Baba tawala, Baba tawala. Baba tawala, Baba tawala, tunakuomba utawale. Baba fungua, Baba fungua, tunakuomba ufungue. Baba fungua, Baba fungua, tunakuomba ufungue. Baba, Baba, Baba tuinue, Baba tuinue, tunakuomba tuinue. Baba, Baba, Baba tujaze, Baba tujaze, na ororo tujaze. Baba tujaze.
Shangwe na nderemo. Shangilia Yesu. Sasa biashara yako iko sawa.
Amen.
Ukuje na ushuhuda.
Amen.
Uaibisha adui na ushuhuda ambayo Mungu amekupa leo.
Amen. Amen.
Ambia Yesu asante.
Asante Yesu, Mungu wa Manyuru, nitakutumikia milele.
Amen. Pastor Wano, usukani ni wako. Ororo Junior, kuja hapa. OJ, ako wapi?
Ndio huyo. Ndio huyo.
Oh.
Amen. Nataka Mungu akufanyie nini?
Nataka uombee mtoto wangu ako grade 6 na mwingine ni mgonjwa na maadui niondolee.
Mmoja ako grade 6, mmoja ako grade 6 ako na shida gani?
Huyo ako grade 6 anaenda kufanya mtihani.
Anaenda kufanya mtihani, alafu mwingine ni mgonjwa. Alafu maadui wamefanya nini?
Wananinukia kwa plot.
Wanakuinukia kwa ploti. Baba, nabariki huyo mtoto in Jesus name. Naondoa maadui, toka na mwende. Toka. We. Mko ngapi? Toka. Mko ngapi? Mko ngapi? Mmetoka ufalme gani?
Anatusumbua.
Anawasumbua. Sasa anawasumbua aje? Anawasumbua aje? Akikuja hapa hivi anawasumbua. Sasa niulize, akikuja hapa hivi anawasumbua aje? Mnafilishika. Sasa nini inafanya mfilishike?
Tunasikia wivu.
Sasa akikuja hapa mnafilishika. Sasa mlikuwa mmefunga nini yake?
Hatutaki apewe pesa.
Hamtaki? Hamtaki afanye nini?
Apewe pesa.
Apewe pesa. Sasa mlifunga aje pesa zake?
Kashinda katuka kiomba. Akaende kazi na kanapewa pesa. Sisi tunateseka juu yake.
Ati akifanya kazi?
Akaende kazi aka. Na akosangi kitu.
Ati akifanya kazi nini?
Aendangi kazi na akosangi kitu.
Akienda kwa kazi?
Akaendangi kazi aka.
O aendangi kazi?
Kana kaa tu.
Anakaa tu.
Na kakosi.
Sasa mlifanya aje ndio maana asiende kazi?
Atakuwa
Sasa mmetoka ufalme gani? Kuzimu. Mlimwekea maagano gani?
Asipewe pesa. Hatutaki kapate pesa. Unajua tunafunga asifanye mtoto dedication.
Sasa mlimwekea maagano gani? Mlimwekea maagano gani? Hao ni maadui. Hawataki afanye kazi. Anakaa tu kwa nyumba tu. Kuliko aende atafute kazi. Yeye ako tu comfortable akikaa chini. Like kupitia kwa hii deliverance, wale maadui wote Ambao wamefunga kazi yake wanaisha kwa jina la Yesu. Mlichinja nini? Mlichinja nini?
Akasema nikachanja. Kakasema napelekwa
Sasa huyu anaenda kutafuta kazi.
Hapana.
Anaenda kutafuta kazi.
Unaona kuna mtoto. Lakini anapewa pesa. Tukifikiri akatakosa pesa.
Sasa kwa nini aendai kutafuta kazi?
Si alikuwa anauza manguo tukasema ache tu.
Alikuwa anauza manguo? Alafu mkafanya nini?
Tukafanya anachoka tu.
Mkafanya anachoka tu. Sasa hii hauzi manguo na afanyi kazi. Sasa mlifanya aje ndiye achoke tu?
Alianza kusikia mgongo inauma.
Anasikia mgongo inauma.
Anachoka.
Anasikia tu mgongo inauma. Baadaye anachoka tu.
Sema endi.
Sasa nini mlichinja ili kumrushia hiyo magonjwa?
Madawa tu. Madawa tu.
Mnatumia madawa tu. Sasa Biblia inasema kilicho na mwanzo kiko na mwisho. We uko kule nyumbani ambao uko mahali hapa, nataka ukamate jiwe lako. Huyo adui ambaye anafanya unachoka, uwezi enda kutafuta kazi, unachoka. Sasa hivi ni wakati wako, chukua hilo jiwe, zungusha mara ya kwanza, mara ya pili, achilia, pa! Wameisha kwa jina la Yesu. Piga makofi mazuri. Tuimbie wimbo moja tafadhali. Wote wameisha kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kama umejua kuimba, enda kuzimu. Enda na kichwa. Enda 1, enda 2, enda 3. In Jesus name. Piga Kristo makofi mazuri. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu Kristo. Amen. In Jesus name you are free. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Sasa unajua vile unaongea hapa hivi?
Hapana. Hapana, siongea.
Hujaongea. Hujaongea. Sasa uko huru sasa. Umefunguliwa. Biblia inasema naye mwana akiwaweka huru mtakuwa huru tele tele. Sasa uko huru. Sasa nikuulize, kwa nini huwezi enda kutafuta kazi?
Niliacha tu. Niliacha tu.
Uliacha tu. Utaki kwenda kutafuta kazi?
Nilikuwa nauza manguo.
Uko unauza manguo, baadaye ukaacha tu. Sio wewe, ni maadui. Ukienda kuuza manguo na sio umechoka.
Naumwa na mgongo.
Unaumwa na mgongo. Ukienda tu kuuza manguo hivi, mgongo inaanza kukuuma. Nizo maagano ambao walifanya. Lakini leo Mungu amekufungua na amekuweka huru. Asema pale ipo pokea ororo. Pokea ororo. Uende mbali. Simamisha yeye tena. Pokea ororo. Hiyo roho ya kuchoka, simamisha yeye tena, inatoka. In Jesus name. Piga makofi mazuri. You are free in Jesus name. Amen. Na ungependa Mungu akufanyie wako wapi? Ni wapi? Ni hapa hivi. Ungependa Mungu akufanyie nini?
Biashara yangu imeenda chini sana.
Biashara yako imeenda chini sana?
Na nilikuwa naota ndoto zenye zinatimia na siku hizi siotagi.
Sawa sawa. Mungu nafungulia mtoto in Jesus name. Chukua mtoto. Roho funga biashara, toka na uende. Toka. Wewe nani umefunga biashara? Leta, simamisha hicho. Wewe nani umefunga biashara, mko ngapi? Mko ngapi? Mko ngapi? Acha ende kusimu. Enda. Enda na kichwa. Enda. Roho funga biashara. Enda 1. Enda na kichwa. 2, 3. In Jesus name. You are free. Jesus name. Asimama juu. Enda pale pokea ororo uende mbali. Niangalie. Pokea ororo. Leta yeye tena. Uende mbali. Biblia inasema hizi nguvu zitawapea chochote ambacho mnahitaji. Pokea hiyo power. In Jesus name you are free. In Jesus name. Piga makofi mazuri. Na ungependa Mungu afanyie nini?
Ningependa Mungu kwanza upost divine power kwa hii macho kwanza haionangi.
Then nipewe uhuru ya kwenda ya biashara, financial breakthrough, kwenda US, niko na hiyo matamanio. Then Mungu afungue tu njia na kwanza macho, hii macho kwanza ionangi. So push divine power kwa hiyo macho done.
Sawa sawa. Mungu nafungia ndugu na kwa kila attack. Leta hapa hivi, atoka na uende. Come out. Chomeka hiyo attack. Chilia kabisa. In Jesus name. Akuja hapa hivi, Mungu nafungua hizi macho. In Jesus name. In Jesus name you are free. Akuja na kuweka huru kuanzia leo in Jesus name. Amen. Aya, nataka uniangalie. Sasa hiyo jicho ilikuwa na shida gani?
Inaonanga dim sababu iko inaona huku.
Inaonanga?
Dim sababu haiko straight.
Haiko straight. Huwa inaona dim.
Mimi nilipata ikiwa hivyo. Siwezi sema.
Ulizaliwa ukiwa ulipata ikiwa hivyo. Oh, ulizaliwa ikiwa hivyo. Kuanzia leo naika mwangaza kwa hii jicho. Kwa jina la Yesu Kristo. Pokea mwangaza kwa hiyo jicho. Pokea mwangaza kabisa. In Jesus name. You are free.
Pia ururu sasa ya kwenda majuu, kila kitu, financial breakthrough. Power.
Unataka sasa ororo ya kwenda majuu na financial breakthrough. Aya, niangalie. Apokea. In Jesus name you are free. Ambia Mungu asante. Mungu tayari asante.
Asante Mungu wa Apostle Peter Manyuru kwa kunibariki hata na kazi na kila kitu. Thank you.
Amen. Ungependa Mungu afanyie nini?
Naomba Mungu anipe ndoa, watoto na biashara.
Na biashara. Apokea in Jesus name. In Jesus name. Chilia na uende. Chilia kabisa. Chilia kabisa. Fungua haraka. Fungua. Toa uchafu. Toa haraka. Enda kuzimu. Enda. Enda na kichwa. Enda one. Enda two. Enda three, get go. In Jesus name you are free. Asimama juu. Apokee roho uende mbali. In Jesus name you are free. Ungependa Mungu afanyie nini?
Ningependa Mungu anisaidie. Kuna mtoto wangu ako kwa form 4 na hizi ni prophetic tips nampelekea uombe aenda kupite mtihani. Mi mwenyewe Mungu anibariki na financial breakthrough. I increase my money in my bank account at M-Pesa. Alafu aniondolee magonjwa, alafu niko na maadui. Napanga kwenda nyumbani on Thursday, but nikienda prayer day ya mtoto, babake huwa anakuja huko anaanza vita. Sasa nataka uniondolee hizo vita na unipe ororo ya kushinda hizo vita.
Hizo vita. Mungu naondoa maadui zote na vita. Toka na mwende. Toka kabisa. Toka haraka. Come out. Toka. We. Toka haraka. Leta hapa. Simamisha hicho. Leta hapa. Sasa mko wangapi? Umetoka ufalme gani? Umetoka ufalme gani? Sasa mmefunga nini yake? Mmefunga nini yake? Aya, nawapiga one touch. Jesus name. Mwende kuzimu. Enda. Enda one. Enda two. Enda three. Ingia chokolo. In Jesus name. You are free. Jesus name. Asema juu, apokee roro.
Power.
Leta hapa hivi. Pokea roro uende mbali. Niangalie.
Power.
Leta tena. Pokea.
Roho ni mwema, Roho ni mwema, Roho ni mwema, Mungu wangu ni mwema. Anafungua ni mwema, anabariki ni mwema, Anafungua ni mwema, Bwana ni mwema, wa Manyuru ni mwema.
Pigie Kristo makofi mazuri.
Amen.
Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu Kristo. Amen. Sasa umefunguliwa.
Asante.
Umewekwa huru.
Asante. Nipe tu ororo mingi ya kupigana na maadui. Hiyo ndio Yeah, nipe ushindi.
Ororo mingi ya kupigana na maadui. Ya, ushinde maadui.
Yes. Yeah, nataka kuwa mshindi.
Unataka kuwa mshindi.
Yeah.
Pokea. Enda ukuwe mshindi. In Jesus name you are free. Amen. Enda kuja na ushuhuda wa kushinda maadui wote.
Amen. Amen.
Ambia Mungu asante. Mungu ndiye amekufungua.
Asante Mungu kwa kunifungua siku ya leo. Nitakutumikia wakati wa mzima wangu wote wa milele.
Amen.
Amen.
Amen. Ungependa Mungu afanyie nini?
Napenda Mungu aniombee magonjwa, kujenga, alafu vijana wetu wako na ile wazimu kama mmoja, na kuna mwingine anafanya KCC.
Ndugu yako ako na wazimu mmoja.
KCC.
Mmoja anafanya KCC, mwingine ako na wazimu. We mwenyewe ni mgonjwa.
Matumbo.
Mgonjwa tumbo.
Alafu maadui ni wengi.
Alafu maadui.
Ni wengi.
Sasa hii unasikiaje?
Sasa kutoka usiku nilikuwa naumwa sana. Tumbo.
Kwa tumbo. Nauliza saa hii nikikuombea saa hii utajua tofauti ya vile ulikuwa na baada ya kukuombea.
Najua.
Utajua. Mungu naondoa hizi magonjwa in Jesus name. Come out. Toka. Enda. Enda kuzimu. Enda. Enda na kichwa. Enda. Enda haraka. Enda 1. Enda 2. Enda 3. In Jesus name you are free. Asema juu. Pokea healing. Niangalie. In Jesus name you are free. Amen. Finya mahali penye unaumwa. Finya tumbo yako mzuri. Finya. Kama bado inauma, sema bado inauma. Hii ni hospitali ya Yesu Kristo. Na hapa hivi hakuna kubahatisha.
Yes.
Ukikuja adui wapende wasipende, unatoka kama umefunguliwa.
Kama iko sawa.
Iko sawa. Finya mzuri.
Iko sawa.
Nimedungwa sindano, sindano ya Yesu, nimedungwa sindano, sasa nimepona. Nimedungwa sindano, sindano ya Yesu, nimedungwa sindano, sasa nimepona. Sindano, sindano ya Yesu, nimedungwa sindano. Ni Mungu wa Manyuru, ameniponya, nimedungwa sindano, sasa nimepona. Ni Mungu wa Manyuru, amenifungua, nimedungwa sindano, sasa nimepona, nimedungwa sindano, sindano ya Yesu, nimedungwa sindano, sasa nimepona.
Pigia Yesu Kristo makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu Kristo. Sasa unaona ile nguvu ambayo imekuponya tayari imeenda nyumbani. Hiyo roho ya wazimu kwa ndugu imeondoka kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wale wote ambao wanahitaji masomo tayari wamefunguliwa.
Amen.
Aya, pokea roho uende mbali. Pokea, pokea. In Jesus name you are free. Amen. Ambia Mungu asante. Mungu ndiye amekufungua.
Mungu asante, nitakutumikia maisha yangu yote.
Amen. Na ungependa Mungu afanyie nini?
Ningependa biashara yangu iweze kuexpand kwa customer. Hiyo ingine ningependa ni manage kujenga nyumba ya kibiashara. Na my mother in law amekuwa na wazimu kwa muda. Ningependa aombe apone. Na mimi pia nimekuwa nikiumwa na miguu. Ningependa uponyaji kamili.
Uponyaji. Sasa kwa sasa hivi saa hii unaumwa na miguu?
Inauma kidogo tu.
Unaumwa kidogo tu. Unaamini Mungu wa hii madhabahu wa Apostle Peter Manyuru anaenda kukuponya sasa hivi?
Yes. Amen.
In Jesus name.
Magonjwa, toka kabisa. Toka haraka. Toka. Achia haraka. Toka na mwende. Toka haraka. Toka. Come out. Toka. Toka haraka. Enda kusema. Enda. Enda na kichwa. Enda one. Enda. Enda two. Enda three. Ingia chukolo. In Jesus name you are free.
Amen.
Aya. Leta hizi miguu zako. Mguu gani inauma? Mguu gani inauma? Hiyo. Jesus name. Pokea hili. Aya. Aya. Sikia sasa. Confirm. Eh?
Iko sawa.
Eh?
Iko sawa kabisa.
Confirm vizuri, confirm vizuri.
Iko sawa kabisa.
Yesu akuita njoo. Njoo, Yesu akuita njoo. Hakika Yesu akuita njoo. Yesu anakuita mahali hapa. Hakika anaponya njoo. Anaponya mifupa. Hakika ni wa Manyuru njoo. Hakika mushangilie njoo. Njoo, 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 njoo. Njoo kwa Manyuru pone. Njoo, njoo, kwa Manyuru. Njoo, upone. Njoo, kuzuliwa. Njoo, kombolewa. Njoo, shangilia. Njoo, korona, yatenda. Yesu akuita. Njoo, njoo.
Piga soma makofi mazuri. Sasa unaona hiyo nguvu ambayo imekuponya tayari imekupea kila kitu ambao unahitaji.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Asimama pale hivyo upokee ororo. Niangalie. In Jesus name you are free. Amen. Enda kuja na ushuhuda. Ambia Mungu asante, Mungu ndiye amekufungua.
Papa Mungu nakushukuru kwa every deliverance na uponyaji nitakutumikia.
Amen. Dada, unataka Mungu akufanyie nini?
Nataka biashara yangu ipanuke ikuwe kubwa na pesa ya mume wangu ifunguliwe. Alikuwa na pesa akataka kununua gari. Kuambia watu wao wakamkopa yote hawakurudisha.
Na unaamini leo biashara yako inainuka na mzee anapata pesa. Kupitia wewe mzee anabarikiwa.
Ndio.
Aya, one touch. In Jesus name. Iko sawa. Aya, simama hapa. Uko ready kupokea ororo?
Niko tayari.
Uko tayari? Pesa ikuje kwa maisha yako na kwa mzee.
Yes.
Aya, niangalie.
Power.
Aya, leta. Niangalie. Aya, pokea pesa.
Power.
Mpaka kiatu imebaki. Aya, leta. Aya, pokea biashara.
Power.
Imetosha. Eh?
Niongeza ya maombi.
Niongezea maombi. Aya, niangalie. In Jesus name you are free. Ambia Mungu asante.
Naambia Mungu ni asante kwa sababu ya kunifungua na familia yangu. Nitamtumikia kwa maisha yangu yote.
Amen. Ukuje na ushuhuda. Maana biashara imeinuka. Mzee anaenda kupata pesa mpaka mkose pahali pa kuweka.
Ndio.
Tayari ororo yenye umepokea ni ya kila kitu. Enda ukuje na ushuhuda.
Sawa.
Amen. Ndugu, nataka Mungu akufanyie nini?
Nataka Mungu aniondolee roho ya kifo. Niko na sister wangu wawili wameota picha yangu ikiwa juu ya jeneza yangu. Na mimi nikasikia sauti.
Safari ya mbinguni ni ya gharama. Hakika safari ya gharama ni ya gharama. Tunalipa gharama. Hakika kupata pesa ni gharama. Ili upate pesa lipa. Hakika tunashangilia ni gharama.
Shuhuda, twende. Twende, twende, twende. Yeah. Twende, twende, Kanani, twende, Shechemu, twende, kwa Manyuru, twende, baraka, tapata, na pesa, tapata, amani, tapata, tunajenga, iishe, adui, wanaisha, laana, zinaisha, shangilia, twende, shangilia, twende, twende.
Amen.
Shangilia huyu Yesu. Ukijenga na yeye anakujenga.
Amen.
Tunajenga hadi iishe. Amen.
Amen.
Ndugu, nataka Mungu akufanyie nini?
Nataka Mungu aniondolee roho ya kifo. Sista wangu wawili waliniotea ndoto, wakaniambia tumeona picha yako juu ya jeneza. Alafu nami sauti ikakuja usiku wa manane ikaniambia tumekuja kukuua. Alafu ndoto ingine nikaota nikiwa napalilia watoto wangu wakiwa napalilia kaburi.
So unataka Mungu akuondolee roho ya kifo na nini tena?
Na
hapo unasema tu kenye unataka, kenye unasema nataka Mungu anifanyie hii na hii na hii, hiyo ndio anafanya.
Nataka Mungu aniponye. Hata nisikia roho yangu ikiwa na ugonjwa.
Unaumwa roho?
Naumwa na roho.
Hata sasa hivi bado unaumwa?
Naumwa.
Unasikia?
Nasikia kausungu kidogo. Alafu Mungu aniondolee hizo ndoto ambazo nimeotewa na wengi.
Unataka Mungu akuondolee roho ya kifo na akuponye.
Na aniponye.
Na unaamini leo roho ya kifo inatoka.
Naamini leo Inatoka in Jesus name.
Hautakufa.
Sitakufa. Sitakufa.
Hautakufa.
Sitakufa mimi.
Utakufa ukiwa mzee.
Nitakufa nikiwa nimesiba miaka.
Kama Abrahamu. Aya.
Amen.
One touch.
Amen.
Aya. Roho ya kifo